Mpaka sasa lengo la Azam ni kumtaka Clement Mzize kwa zaidi ya milioni 400 na lengo la kubadilishana na Prince Mpumelelo Dube ambaye ameweza kuonekana kuweza kuvutiwa na klabu ya Yanga. Na of course kwa sasa hivi klabu ya Yanga inazidi kuwa ni klabu yenye mvuto sana kuanzia kwa mashabiki, lakini pia na hata kwa wachezaji. Na always katika dream life ya Prince Dube alikuwa akipendelea sana kuja kuchezea klabu ya Yanga, na kwa sasa hivi tena Clement Mzize baada ya Watford na Azam kuweza kupeleka ofa kwa klabu ya Yanga. Kwa hiyo kilichobakia kwa sasa hivi ni makubaliano ya klabu ya Yanga kuweza kufanya na Azam, kwa sababu Yanga wanamhitaji Prince Dube, lakini pia Azam wanamhitaji Clement Mzize. Japokuwa ofa zilizopelekwa ni Watford ya England ya ligi daraja la kwanza, lakini pia na Azam ambao wameweza kutoa zaidi ya shilingi milioni 400 kwa klabu ya Yanga. Kwa hiyo nafikiri kilichobakia hapa yani technique skills ambayo ameweza kuitumia Azam ni kwa sababu Yanga anamhitaji Prince Dube. Kwa hiyo kama wanamtaka Prince Dube, basi waweze kufanya yale makabidhiano ya kubadilishana wachezaji kwa Prince Dube na Clement Mzize. Kwa hiyo nafikiri mpaka muda huu ni swala tu la muda, ambapo dirisha kubwa la usajili pindi itapoweza kufunguliwa, basi majibu rasmi yataweza kutoka, lakini mpaka sasa hivi ofa zilizopelekwa ni Azam lakini pia na Watford. Lakini niweze kurejea kwa Prince Dube ambaye kwa this time ameweza kuonekana sana akiwa na ukaribu na baadhi ya viongozi wa klabu ya Yanga, kama vile ambavyo tulikuwa tunazidi kuona kwa Fiston Mayele kuweza kutengeneza ukaribu na viongozi wa klabu ya Simba, na ikasadikika kabisa kwamba kama kutakuwa na makubaliano mazuri ya kifedha, basi huenda Fiston Mayele akaingia kwenye klabu ya Simba wekundu wa Msimbazi. Of course kwa sasa hivi mashabiki wa klabu ya Simba wamekuwa katika wakati mgumu sana na sana katika eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo kumpata mtu kama Fiston Mayele, yani hata kwa Prince Dube kuweza kuingia kwenye klabu ya Simba, basi huenda ingewasaidia sana. Shida ni kwamba mapenzi ya Prince Dube yapo kwenye klabu ya Yanga, na ndio maana kidogo kunakuwa na changamoto kubwa sana, na hata ile falsafa ya Azam wao kama wao wakaona kabisa kwamba kwa sababu Prince Dube aenda kwenye klabu ya Yanga, basi ni heri na wao pia waweze kutengeneza ofa kwa klabu ya Yanga kwa kupitia Clement Mzize. Kwa hiyo tu ni lengo la kubadilishana, huku Clement Mzize huku Prince Dube, na huenda kwenye klabu ya Yanga Prince Dube akawasaidia sana na sana kutokana na aina ya wachezaji walionao kama wakina Max Nzengeli, lakini pia Aziz Ki, Pacome Zouzoua, kumpata striker lakini force striker ambaye anazidi kupambana katika eneo la ushambuliaji, mtu kama Prince Dube huenda ikawasaidia sana klabu ya Yanga, na ndio maana naambiwa kabisa kwamba ni swala tu ambalo linasubiriwa kwa muda tu, japokuwa unaambiwa timu ambayo iliweza kuleta ofa kwa Prince Dube ukiachana na klabu ya Yanga, unaambiwa ilikuwa ni Wekundu wa Msimbazi, lakini pia na Al Hilal ya Sudan, nao pia ilikuwa ni timu ambayo zimeweza kupeleka ofa kwa Prince Dube. Sasa ni machaguo na maamuzi kwa Prince Dube, anataka kwenda kwenye timu gani? Japokuwa kwa Wekundu wa Msimbazi aliweza kuikataa mara tu mapema sana, na hata uongozi wa klabu ya Azam uliweza kuweka wazi kabisa kwamba Prince Dube hajataka au pia hajaridhia mapenzi yake kwenda kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi, kwa sababu lengo kwa lengo lilikuwa aende kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi, lakini pia na Azam pia waweze kubadilishana na Feisal Salum Abdallah, yani waweze pia kumchukua mchezaji kutoka kwenye klabu ya Simba na waweze kubadilishana na Prince Dube. Sasa ikawa ni nafasi ambayo nafikiri kidogo imeweza kuleta ugumu sana, japokuwa Wekundu wa Msimbazi walikuwa wanahitaji saini ya Feisal Salum Abdallah, Kipre Junior ni moja ya ofa ambazo zimeweza kuzitoa, ila shida ni kwamba Azam hawako tayari kufanya mazungumzo na wachezaji hao, yani Feisal na Kipre Junior ambao wanatoka kwenye Azam, yani hawako tayari. Japokuwa haikuwa tu ni Wekundu wa Msimbazi, bali pia hata klabu Yanga walikuwa wanahitaji ofa ya wachezaji wa design hiyo. Kipre Junior ambaye ni winga teleza, winga mwenye chenga ambazo nafikiri kiuhalisia, bila shaka ukweli lazima uweze kusemwa, yani Kipre Junior kwa sasa hivi anaonekana kuwa ni mchezaji mkubwa, lakini pia mchezaji mwenye ubora wa hali ya juu sana kwenye klabu ya Azam. Lakini pia hata Feisal Salum Abdallah ambao kwa klabu ya Simba walikuwa wanahitaji sana uwezo wake, lakini pia walikuwa wanahitaji sana nafasi yake kuja kucheza katika eneo la kiungo mshambuliaji, ambapo ingeweza kuwasaidia kwa nafasi kubwa sana, yani kumweka Clatous Chota Chama akiwa kama sehemu ya winga, lakini pia namba 10 aweze kucheza Feisal Salum Abdallah Fei Toto, huko pia Prince Dube akiwa mbele. Basi naamini kabisa kwamba klabu ya Simba ingekuwa ni klabu tishio katika bara la Afrika kwa msimu unaokuja. Na hapa kipindi ambacho tunazidi kusubiria dirisha la usajili kuweza kufunguliwa, hapa ndo pana utata, sababu nafikiri kila timu kwa sasa hivi imekuwa ikijiandaa sana kisaikolojia na scouting area Za klabu ya Simba na klabu ya Yanga, kwa sababu wote kwa wote ni kwamba wana plan kubwa sana ya kuhakikisha kabisa kwamba kwa msimu unaokuja, yani kufika hatua ya nusu fainali ama fainali ya klabu bingwa, basi kawe ndio target kubwa sana kwa makocha, yani kwa kocha Black Benchika, lakini pia kwa kocha Miguel Gamondi mu Argentina, ambaye mpaka sasa hivi anazidi kutengeneza rekodi kubwa sana kwa klabu ya Yanga, yani kuwafunga magoli 7-2, huku wekundu wa Msimbazi wakiwa wanazidi kuteketea na kumuona Miguel Gamondi ni katili wa aina yake. Yani katika mzunguko wa kwanza wa NBC League aliweza kuwafunga goli 5-1, lakini tu mara baada ya tarehe 20 ambao ni siku muhimu sana, siku ya kihistoria tena, wameweza kula chuma 2-1. Of course ni kwamba watu wengi wanasema kwamba je, angekuwepo Pacome Zouzoua basi yasingekuwa yale 2-1, huenda zile goli 5 zingejirudia tena. Na makweli kwa sasa hivi klabu ya Yanga inazidi kuwa ni most famous club, lakini pia inazidi kuwa ni moja ya klabu yenye ushawishi, lakini pia klabu ambayo yenye uwezo wake wa aina. Yani bila shaka mashabiki wa klabu ya Simba na hata wachambuzi wa soka wanazidi kulikubali hilo kwamba klabu ya Yanga ni moja ya klabu ambayo kwa sasa hivi imekuwa ni tishio, sio ndani ya ligi lakini pia hata nje ya ligi. Yani ukikutana na klabu ya Yanga basi ujipange, na ndio maana naambia hii ni falsafa ya kuwa na kikosi kipana. Bila Pacome, bila Aucho, bila Yao Kouassi, Yanga ina uwezo wa kushinda. Mpaka Mamelodi aliweza kutofautiana na moja ya fikra ambazo waliamini kabisa kwamba klabu Yanga bila Pacome, bila Yao Kouassi, bila Khalid Aucho basi hawawezi kutoboa, lakini mambo yakawa ndivyo sivyo. Yani Yanga kwa sasa hivi hawategemei mchezaji, wana uwezo wa kushinda bila hata Pacome, bila hata Yao Kouassi, bila hata Aziz Ki, bila hata Max Nzengeli. Yani klabu Yanga ina uwezo wa kufanya movement zao, lakini pia kutengeneza mashambulizi na kupata matokeo, na hii imezidi kutengeneza kabisa kwamba baada ya Pacome Zouzoua kuto kucheza zaidi ya mechi 4 mpaka sasa hivi kwenye klabu Yanga ndani ya ligi, lakini pia na hata katika michuano ya klabu bingwa, umeonekana kabisa maklabu Yanga hawategemei mchezaji mmoja, na hii ni falsafa ya kuwa na kikosi kipana kwa kocha Miguel Gamondi. Hii ni Hatuboy Media, tukutane kwenye comment za hapa na pale kuhusiana na mchezaji Clement Mzize kuweza kwenda kwenye Azam ama kwenda Watford, lakini pia tuzungumzie issue zima ya Prince Dube kuja kwenye klabu Yanga. Je, unahisi ni usajili mzuri ama klabu Yanga watakuwa wameweza kufeli kwa kumsajili Prince Dube kwa lengo la kubadilishana na Clement Mzize kuelekea Azam kwa zaidi ya shilingi milioni 400 ambazo ni ofa kutoka kwa Azam FC? Hii ni Hatuboy Media, cha msingi tu usahau kuweza kusubscribe, kulike na kucomment.